Ladies and gentlemen, kabla nianze video hii na kuomba uchukue nafasi yako kama dakika moja kwenye comment section and you type rest in peace to our fallen soldiers, rest in peace to our fallen heroes. Na pengine kama uko na ujumbe ambao ungependa kuandika kwa kina, labda kwa urefu, naamini kwamba wale maGen Z wote ambao walipoteza maisha yao siku kama ya leo hawawezi wakaona, lakini they will feel kwamba they're being appreciated and whatever they did to this country is being remembered. Now, ladies and gentlemen, maGen Z wamejikusanya, Wakenya wamejikusanya kule Archive Nairobi. Wengine wao wamebeba candles, mshumaa, wengine wao wamewasha zile tochi za simu, wengine wanalia. And at the same time kuna wengine pia wameenda pale kwa maombi, kwa sababu mwaka wa 2024 siku kama ya leo, tarehe kama ya leo, tuliwapoteza vijana ambao walijitoa kupigania nchi hii. Kwa hiyo hawa vijana walijikusanya wote pamoja na wazazi wa wale ambao waliathirika kwenye finance bill protest ambayo ilifanyika mwaka jana. Na sasa hivi as we speaking, maombi yanaendelea kule Archive. Watu wamejikusanya pale, watu wanaomba, wengine wanalia wakikumbuka. It is such a sad and emotional moment kwenye nchi yetu ya Kenya. Ladies and gentlemen, naomba uchukue nafasi yako na mimi kuangalia video hii. Now, ladies and gentlemen, wakati nilikuwa naiangalia hiyo video for the first time, nimefikiria vitu vingi sana kwa nchi yetu ya Kenya, lakini na mimi pia nilijumuika na wao kwenye maombi na nikaomba pia, na naamini sehemu popote ambapo ulipo ukiangalia video hii, you will feel something about siku kama ya leo. Watu wengine walikuwa wameichukua kama siku ya matani tu, watu wengine walienda kwa streets wakacheka, lakini naamini kwamba baadaye ilikuja kuwa hit kwamba kitu ambacho kilifanyika ni kitu ambacho tutaikumbuka siku zote. Na mimi hata nilikuwa nashangaa serikali yetu wakikataa kitu kama hii isifanyike, na ni kitu ambacho kitapatia nchi yetu heshima na pia ni kitu ambacho kitaleta kumbukumbu. Watu wengi wamezungumzia hii story, lakini baadhi ya vitu ambavyo pia vimenishtua kwa siku hii na nimesema lazima we share them together. Baada ya haya maombi kufanyika, mimi nikaanza kufanya research yangu tena kwa makini, nikaona nchi imehuzunika, what is going on in the police sector, ni vitu gani ambavyo vinafanyika, ili nikuje hapa nikuletee hii habari. Lakini kabla tufike hapo, nikuombe usubscribe kwenye channel hii, utakuwa umenisupport kikubwa sana. Lakini pia kama tayari umesubscribe, niseme asante kwa sababu I don't take your support for granted.
Now, ladies and gentlemen, kama bado hujasubscribe lakini bado hujalike, naomba uchukue nafasi hii ili video yetu pia ifikie watu wengi ambao wanataka habari kama hizi. Lakini nimeona hizi picha ambazo unaona kwenye screen hii hapa. Hizi ni picha ambazo zinaonyesha mapolisi wakipokea delivery ya marungu. Alright, tumeona video kwenye the previous conversation that we've had. Sakaja akizungumza akisema kwamba yeye atatoa msaada wa emergency kwa kitu chochote ambacho kitafanyika pale. Now, ladies and gentlemen, the reason as to why I always ask you kwamba tukutanie kwenye comment section to exchange ideas. Kuna mtu ambaye amecomment na akasema kwamba pengine labda Sakaja anatoa usaidizi huo kwa sababu anajua kile kitu ambacho kitafanyikia watoto wa watu. Kwa hiyo ile support ambayo anatoa in the emergency line nini hizo maambulances, tayari anajua ni kitu gani ambacho kitafanyikia vijana, lakini tuichukulie kawaida kwa sababu siku ya kesho ndo imeanza. Naweza nikasema kwamba muda huu tunapozungumza siku ya kesho ndo imeanza. Lakini ladies and gentlemen, ukiangalia the way mapolisi wanafanya patrol, ukiangalia the way wanapokea vitu kama hivyo, it's very obvious wewe ni mtu ambaye utafikiria ni kitu gani ambacho kinafanyika kwenye nchi yetu and you will be concerned. Ladies and gentlemen, I've played for you that video kwa sababu imecatch attention yangu, na mimi kama familia nikiwa nimeona kitu huwa natamani sana we share so that we can talk about it. Siku ya leo asubuhi ambapo tutakuwa tunaamkia sasa, tuseme siku ya tarehe 25, ni siku nzito sana, sio kwa wale watu tu ambao watapokea labda zile tear gas, ambao watapigwa na vitu vya vitoa machozi, wale watu ambao pengine mapolisi watawafanyia vibaya, wale watu ambao watapata maumivu, lakini pia kwa wale familia ambao walipoteza mtu, kwa mfano Rex Masai ambaye mamake pia alijitolea kwamba atakuwa kwenye protest ya siku ya leo, lakini pia Albert Ojwang ambaye ishu yake bado iko very fresh na kila mtu anajua kitu ambacho kilifanyika na kitu ambacho mapolisi walifanya. Ladies and gentlemen, this is one of those times that will always remain in the history of this country, kwamba kipindi ambapo kulikuwa na rais ambaye anaitwa William Ruto, vijana wengi walifariki dunia, na kipindi ambapo vijana wengi walifariki dunia ni siku ambayo imetengwa, niseme wameiteua rasmi kwamba sio serikali, lakini wale maactivist na wale vijana ambao watakumbuka hii siku, imetengwa rasmi kwa wale vijana ambao tayari tumewapoteza, na niseme kwamba nyuso zao zitabaki kwenye macho yetu kila siku, tutakuwa tunawaona sura zao, tunajua kwamba huyu alikuwa mwalimu tu Albert Ojwang, lakini pia huyu ni Rex Masai ambaye alijitokeza tu kutembea nchi yake na kupigania haki. Now, ladies and gentlemen, I want to talk about something different. Wakenya kwa ujumla, especially vijana na watu wote ambao wameamua kujitokeza kwenye protest hii, kuna kitu ambacho nimeona, na hichi kitu ambacho nimeona imetoka kwa hawa vijana ambao wametuma ujumbe ni kwa nini. Unajua, mtu kama Murkomen aliongea tu akasema, hata ukiuliza mtu ni kwa sababu gani wanaenda kwa street, some of them they may not be in a position to tell you. Hiyo ilionekana kama madharau kwa Wakenya. Kila mtu anajua kitu ambacho kilifanyika. Na juzi hapa juzi kati, kipindi Rigathi Gachagua alizungumzia ile issue akisema kwamba whatever happened in 2007, endapo William Ruto ataiba kura ama wale ma IEBC, wale ile group, yani yule chairman wa IEBC na wale watu wengine ambao waliteuliwa kwenye kile kikundi, huenda kama wataiba kura, basi 2027 will be more like a Christmas party. All of them criticized him, wote wakasema kwamba ana incite Wakenya na vijana ili wapigane, na kitu ambacho kilifanyika 2007 ni kitu kibaya zaidi. Now niliwaquote au wote wakizungumza, baadhi ya watu kama Kimani Ichung'wah, wakina Murkomen and the rest, they talked about that, ladies and gentlemen. Lakini sasa leo Murkomen anasimama na kusema kwamba unfortunate incident. Yani hiyo ni kitu ambayo naweza nikairudia kama mia, kwa sababu imeonyesha hadharani kwamba it doesn't respect this country. Yani wale vijana ambao wanapigania nchi hii hawana heshima kabisa, wakumbukwe kabisa. Lakini hata hivyo Hawa vijana wako na maneno na kitu ambacho wanazungumzia ni hii hapa. Wanasema kwamba if we remain silent, the system of justice will prevail. And if we become cowards, our generation will inherit the fail. If we avoid streets, the boat of impunity will sail. And if we agree to the status quo, the social economic destruction will be our last nail. Now, ladies and gentlemen, this is like making a decision kwamba sisi vile mnavyotuona tumeamua kwamba tutafanya. Kama tutapata support ya any of the government officials mwenye labda anahisi kwamba kitu ambacho kinafanyika kwenye nchi hii sio sawa, it is okay. Now, ladies and gentlemen, naomba ukae na mimi mpaka mwisho wa video hii kwa sababu kuna jambo kubwa ambacho nataka nikufichulie. Lakini kabla tufike hapo, naomba nikwambie kwamba vijana wamezungumza na wamekataa na wakaamua kwamba siku ya kesho lazima watakuwa kwenye streets. Wasikilize hao vijana wakizungumza.
We want to confirm to the people of Kakamega County ya kwamba kesho tutakuwa kwa streets. We shall be there. Na mapema ndo best. We want to say ya kwamba we are aware iko wanasiasa ambao wamepanga kutuma wahuni kuingia kwa maandamano yetu kesho. We want to tell you ya kwamba this is a peaceful march. Ya kwamba sisi tutakuwa na peaceful march in remembrance of our young sisters and brothers ambao walikufa last year. Yes. Na sisi tumesema this one will be very peaceful. Hatutaki kuona mtu anatumia hii maandamano to settle his or her political scores. Hii maandamano si ya mheshimiwa yoyote. Wewe kama ni mheshimiwa, kaa nyumbani, fanya kazi ambayo watu walikupigia kura. Tumejua mumepanga mikutano usiku wa kuamkia jana na kuamkia leo, na tunajua pahali mnaenda kupangia tena leo usiku. Tutakuja hapo na salamu ya vijana itafika. I want to tell you ya kwamba you will not play around with our emotions as young people. We shall remember and we want to condemn the killings ambazo zinafanyika and the abductions of young people who are only voicing their concerns about this country. We want to be given a chance to speak our minds as young people, and we want to go away from the stereotypical thinking ya kwamba kama mtu ni kijana hana uwezo, hana maarifa ya kuongoza.
Mahali tumefikia saa hii, vijana 63 wameuliwa Kenya mzima. Kakamega waliuawa vijana watatu, na vile tunaongea saa hii kuna wale wameuawa hatujui wako wapi. Sisi kama Wakenya tunaomba tafadhali, respect life, policemen of Kenya, respect life.
Tutaandamana tuende pale pale wenzetu waliuliwa. Kuna mwenye aliuliwa pale Muliro Gardens, kuna mwenye aliuliwa pale kwa roundabout, alafu kuna huyo kijana Brayo Beba Beba aliuliwa pale Signature. Tutaenda hapo na bendera zetu na maua zetu. In fact tutakuwa na Bible, tutaomba, tutasoma Biblia zetu. Hatuna shida na mtu. Kitu tu tunaomba maskari waache kutumia nguvu kwetu. Sisi ni vijana na tuko na haki ya kuongea, tuko na haki ya kusema palipopote tumefinyiliwa.
Now, ladies and gentlemen, mimi siku zote nasema kwamba I'm very happy nikiona watu wanajitolea, lakini pia mimi nitakuwa moja kati ya wale watu ambao nitaenda kwenye street nione kile kitu ambacho kinafanyika, lakini kikubwa zaidi nitahakikisha kwamba nimekuletea habari ambazo zinafanyika kule. Kila kitu ambacho kitakuwa kinafanyika nitakuletea kwenye channel hii. Huenda nitaifanya kwa njia ya analysis ama nitakupostia video ili uweze kuona vitu ambavyo vinaendelea. Lakini kabla ya hapo, niseme asante kwa wale vijana wote ambao wamejitolea kwenda kwenye streets kupigania haki yao. Maombi yangu kubwa peke yake ni kwamba watoke salama, wasipigane na mapolisi, na naomba mapolisi pia wasipigane na wao, na pia wa protest in peace na kile kitu ambacho wanataka. Ukiona kama Kanja tayari alikuwa ameissue statement akasema kwamba hawaruhusiwi kabisa kukaribia kule State House, alright? Hicho ni kitu ambacho walikuwa tayari wamesema. That means kutakuwa na security na kutakuwa na kizuizi fulani ambacho kinaendelea. Umeona video ya hawa vijana ambao nafikiri wanatoka sehemu ya Kakamega na ambao pia wamepinga kiukali ile kauli ya kuwazuia kwenda kwenye streets na kufanya maandamano. Now, ladies and gentlemen, kitu ambacho haukijui na kitu ambacho kimenishtua ni kwamba tayari kuna kijana ambaye amepotea, na huyu kijana ambaye amepotea inasemekana kwamba yeye ni moja kati ya wale watu ambao they generated the timetable ya hii protest ambayo inafanyika siku ya leo. I think kwa majina anaitwa Ndiangui. Yes, anaitwa Ndiangui Kinyagia. Alright, now Ndiangui Kinyagia is missing, na nitakuelezea ni kwa sababu gani ana miss. Kitu cha kwanza, inasemekana wakati ambapo alipost ile timetable ya protest kule X ambayo kitambo ilikuwa inaitwa Twitter, kuna baadhi ya mapoliticians ambao walicomment, lakini ile post ni kama baadaye ilikuja ikatolewa. Baada ya hapo, inasemekana kwamba kule kwao kulitokea watu wa Subaru kama sita, saba na ikielekea mpaka 10, waliraid nyumbani kwao, wakaingia kule, wakachukua baadhi ya vitu kama vile zile laptops, masimu, electronic devices ambazo zilipatikana pale na wakaenda nazo. Alright, inasemekana hivyo walichukua zile vitu na wakaenda nazo. Now this happened on 21st. I think 21st ilikuwa on Saturday, alright? Now kila mtu anajiuliza huyu kijana ameenda wapi, kwa sababu bado wanafuatilia kwa makini, lakini na pia nafikiria familia, kuna promise ambayo labda walipewa wakaambiwa kwamba kijana wenu tutamrudisha, alright? Now kuna baadhi ya watu ambao wanasema kwamba hiyo imefanyika hivyo ndio kuwazuia vijana ama kuwaogopesha, I mean, kuwauzia woga ndo wasijaribu kufanya kitu ambacho hakiendani na kitu ambacho serikali inataka. Na funny enough, hii story kuna watu wengi ambao wameizika mpaka leo ndo inajulikana kwamba huyu kijana is missing, hapatikani na watu hawajui ameenda wapi. Ladies and gentlemen, these are the kind of things we always talk about day in day out. Tunazungumzia mambo ambayo serikali hii inafanya, vitu ambavyo hawawezi komesha. Kila wakati abductions zinafanyika, extrajudicial killings zinafanyika, hata kwa siku kama ya leo ambao watu wamejitolea kusema kwamba siku ya leo we are emotional, tunataka tu kuimba, kuomba na tuende. Lakini pia maybe I break it down for you ni kitu gani ambacho kilikuwa kwenye kile timetable. Kwa hiyo ile timetable protest ilikuwa inafaa kuanza saa 2 asubuhi. Kwa hiyo saa 2 asubuhi walikuwa wanaketi mahali waanze na maombi. Baada ya kuanza na maombi, a good number of leaders walikuwa wazungumze na kuwa coach jinsi ya kutembea sehemu ambao wanaenda, the placards ambao wanafaa kuwa wanabeba na vitu kama hivyo. Lakini pia kulikuwa kukuwe na attendance ya wazazi ambao walipoteza watoto wao na pia wale relatives ambao walihisi uchungu kwa kupoteza watu wao. Kwa hiyo baada ya hapo wale wangefaa kuzungumza pia watoe hotuba na waelezee zaidi kitu ambacho kinaendelea. Lakini pia after hapo ilikuwa watoke hapo moja kwa moja waelekee mpaka State House kule wapeleke kilio chao. Lakini funny enough, huyo kijana tayari ako missing, na nafikiri hichi ni kitu ambacho kimefanyika ndo ilete labda tuseme uoga kwa wale watu ambao naweza nikasema kwamba wamejitolea kuingia kwenye street na kusema asante kwa wale watu ambao walijitolea kupigania Finance Bill 2024. Ladies and gentlemen, hii story yote ya protest imeleta speculations nyingi sana. Watu wamesema vitu vingi. Watu wamesema kwamba huenda Albert Ojwang walimuua kwa sababu walikuwa wanataka finance bill ya huu mwaka iende through, kwa sababu obviously kuna baadhi ya watu wenye wapo kwenye serikali ambao wangefaidi, kwa hiyo hawangetaka tena Gen Z waharibu kitu ambacho kinaendelea. So they say this was like a distraction kind of. Ndio wale watu ambao walikuwa wanapanga kwenda kwenye streets wasiende kwenye street, wakuwe na uoga na vitu kama hivyo. Lakini nimesema hizo ni speculations ambazo watu wanazungumzia. Sijui maoni yako unaonaje, lakini kwenye comment section nimeomba kwamba kitu cha kwanza tuandike pale "Rest in peace to our fallen soldiers." Lakini pia nimesema kama uko na message ambayo ungependa kuituma unaweza kuandika, una nafasi kubwa sana, ili mahali popote walipo, hata kama hawaoni hawasikii, But I believe they will feel kwamba kwenye channel hii ya Madini Classic wamekuwa appreciated na wamekumbukwa. Labda kuna mtu ambaye ni relative, siku moja he will bump or she will bump into this post ya siku ya leo, itamfariji, ataona comment yako kwa kile kitu ambacho umesema kuhusu hao vijana na itamfariji zaidi, na hata kama atakuwa anafikiri amebaki mwenyewe, atasema nimempata mtu ambaye ameniunga mkono. Ladies and gentlemen, I just want to say thank you very much for always being a member of Madini Classic community. Niseme asante kwako wewe ambaye you are a returning subscriber, lakini kama umesubscribe right now, niseme welcome to the family. Hapa ndo habari zote ambazo unataka kusikia zinapatikana. Let me say thank you, wish you all the best. Let's meet on the next episode of the day. Bye bye.